Tukio la kwanza katika zile dakika 90 za mchezo.
Tatu ameshamsisha bao Fiston Kalala Mayele, offside. Hapakuwa na bao, no goal. Inawezekana zilikuwa zinaamshwa shangwe mapema sana kwenye mioyo ya wananchi, lakini line one kwa macho makali aliona vinginevyo.
Tunaanzia hapa. Bao la kwanza la Young Africans katika mchezo wa jana lilikataliwa, ni bao la Mayele, na umesikia hapo no goal, offside.
Offside na mshika kibendera amefanya kazi yake kwa ufasaha sana.
Maana kulikuwa kuna mchezaji wa Biashara United alikuwa yupo ndani.
Yuko ndani na vitu viwili na nilishukuru tukio limetokea kwa sababu kuna wakati siku za karibuni nilisema natamani litokee ili watu waendelee kujifunza baadhi ya sheria.
Yes. Hii ni mara ya pili kwa tukio kama hili kama utakumbuka.
Ya. Na Mayele alikuwa ameotea. Kuna watu wanasema mbona kipa aliucheza ukamtoka. Ungemtoka ukaenda kwenye miguu ya Mayele akascore moja kwa moja, lingekuwa ni bao, lakini ule mpira kipa alivyocheza ukaenda kwa Fei, Fei akampasia Mayele akiwa kwenye offside position. Nasema offside position kwa sababu wengi inaonekana wamekwisha elewa kwamba kanuni inasema ni mtu wa mwisho, sio golikipa. Anaweza akawa mtu yote. Mpira ukikukuta katika offside position, huku mbele yako akiwa amebakia mtu wa mwisho, akiwa mmoja, wakiwa wawili sio offside, akiwa mmoja kama alivyokuwa mlinzi wa biashara, inakuwa ni offside. Kanuni inasema hivyo. Hawa pale angekuwa ni mshambuliaji wa biashara, kiungo, mlinzi, ingekuwa ni offside. Kanuni inasema ni mtu wa mwisho, haisemi golikipa. Nadhani watu wataendelea kujifunza kwa sababu hata Ulaya ya matukio yanatokea, lakini kikubwa zaidi ni kwamba wanasema kipa aliucheza, alipoucheza si ulimwangukia Fei, Fei akampasia Mayele akiwa katika position ya offside. Na ndicho kilichotengeneza offside. Kama angescore moja kwa moja Mayele kutoka kwenye mikono ya kipa baada ya kipa kupangua, isingekuwa offside.
Tafsiri yake ni nini? Kwa sababu mi kwa kumbukumbu zangu tukio kama hili, mazingira ya offside kama hii, goli limekataliwa, ni la pili, na tulimsifu sana katika tukio la kwanza ambalo tulilitazama, na mwamuzi yule sio huyu. Hii maana yake ni kwamba waamuzi wetu wameamka sasa kuziangalia zile kanuni.
Kuamka ni kuwa na mwendelezo sahihi. Kwa mchezo mmoja bado huwezi kusema ameamka. Unahitaji kuona mwendelezo ukiendelea, ndo hapo unaweza kaanza kujadili kwamba ameamka au amefanyaje. Hata hayo malalamiko ambayo unasikia analalamikiwa ni kwa sababu yamekuwa ni ya mwendelezo msimu kwa msimu, msimu kwa msimu, ndio maana unaona mambo yanakuwa hivi. Hakuna ligi ambayo marefa hawakosei duniani. Uingereza marefa anakosea, ligi yoyote unajua wewe, mpaka kwenye ma World Cup marefari wanakosea, mpaka kwenye AFCON tumeona marefari wanakosea, lakini ule mwendelezo wa makosa ndio ambao unapelekea watu kuanza kuwajadili kwa urefu na mapana. Of course ile ya jana ni clear offside, na watu wanapaswa kuendelea kujifunza hivi vitu kadri vinavyotokea. Utaenda kwenye mfano labda mbali sana, msimu huu tu kulikuwa kuna goli la Harry Kane mechi ya Chelsea, ilikuwa same same issue, umeona. Kwa hiyo ndo kama alivyozungumza Edo, kanuni inaeleza kwamba utakuwa umeotea iwapo utakuwa mbele zaidi ya mtu wa pili kutoka mwisho kwenye swala la kuzuia, sio, umenielewa?
Yes.
Kwa hiyo pale mtu wa mwisho ambaye anahesabiwa hajatajwa kama ni lazima awe golikipa. Kwa yule mchezaji wa biashara ambaye alikuwa yuko golini, yule ndo unamhesabu mtu wa mwisho. Mtu wa pili kutoka mwisho kwenye kuzuia alikuwa ni goalkeeper, na Mayele alikuwa mbele ya goalkeeper. Kwa hiyo automatically yuko kwenye offside position. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba ile ilikuwa ni clear offside, na pengine ingekuwa na mjadala mrefu zaidi kama Yanga ingekuwa hajashinda mchezo wa jana, lakini so far wameshinda. Nadhani mashabiki wa Yanga wataichukua tu kama elimu, ila ingekuwa wamekosa matokeo ndo hapo sasa kuelewa ingekuwa ni ngumu sana.
Wangelalamika sana.
Kwa hiyo cha kushukuru ni kwamba unawaelimisha wakati timu yao tayari imeshashinda, kwa wataipokea kama elimu, sio hawatoichukulia kama uadui au kama hawatoichukulia kama ni unaongea against Yanga.
Sasa wakumbuke.
Hapa sasa wataipokea kama elimu.
Alafu kitu kingine, haya mabao yamefungwa sana, na hata jana yule golikipa alishakata tamaa na baadhi ya wachezaji wa biashara hawakujua hiyo sheria.
Walishakubali.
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 Na haya mabao huwa yanafungwa sana, mwamuzi hajui wa pembeni, timu iliyofungwa haijui, iliyoshinda haijui, mashabiki hawajui kilichotokea pale.
Lakini sasa hivi nashukuru sana imetokea against big team Yanga, na Yanga ndio imekataliwa bao na aliyekataliwa bao ni Star.
Yes.
Kwa hiyo mbele ikiwa inatokea tukisema ile ilipaswa kuwa offside na mshika kibendera amekubali, tutamwambia reference yule mwamuzi alikataa nani ya Mayele.
Yep.
Yaani tayari tumekwisha pata reference. Ni kama mahakamani. Mahakamani wanaweza wakasema kwa kesi ya mwaka 1968 ya Bwana John hivi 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 ilikuwa the same.
Kifungu
Kwa hiyo tumekwisha pata reference ya kuelezea mabao haya pindi yanavyokataliwa au kukubaliwa.
Moja na msako moja wa hatari sana mpaka goli walivyoenda kulipata. Kumbuka ilitokea kama piga ni kupige.
Yeah.
Yaniki aliupiga mara ya kwanza ukapanguliwa na mlinda mlango wa Biashara, lakini Yaniki yule yule akaurudisha wavuni.
Well, nikimsikiliza pia mzee wa takwimu, Yanga jana walitengeneza nafasi 15 ukilinganisha na Biashara, na hii inamaanisha kwamba Yanga wanaendelea kuzinawa timu ambazo zinahitaji kupishana na Yanga. Yani unajua msimu huu nimemshuhudia labda kocha wa Mbeya City Matias Lule ndo alituonesha jinsi gani anaweza kucheza na Yanga na kuidhibiti Yanga. That's why waliweza kupata suluhu ya kutokufungana, kwa sababu yeye alihitaji kukata mrija wa mawasiliano kati ya eneo la kujilinda na viungo. That's why ulimuona Pononga na Juma Rosio wanaweka kivuli, wanawekea kivuli akina Yaniki na Mwamnyeto ili wasipate connection kwenda kwa kina Khalid Aucho. Sasa jana Biashara ukiangalia walikuwa very open. Christian Ziga na Opare walikuwa very open, walikuwa very shaky, wanaruhusu mipira mingi sana kutoka kwenye defense kwenda kwa kina Zawadi Mauya na kina Khalid Aucho. Then ukifanya hivyo unacheza na Yanga, you are dead, umekufa. That's why Yanga walikuwa wanatengeneza mashambulizi mengi sana kutoka kwenye zoni yao, mipira mirefu inapigwa kwenda kwa kina Moloko. Though Moloko alikuwa na kipindi cha kwanza bora kabla hajaumia, kwa sababu alikuwa ana kasi, ana maarifa, ana cutting, anaingia kwenye box kumsaidia Mayele. Bahati mbaya aliweza kuumia, so ilikuwa ni chance after chance wanatengeneza kipindi cha kwanza. Lakini ukiangalia Fiston Kalala Mayele, always nasema ni muindaji huyu jamaa. Anajua jinsi gani ajiposition kwenye boxi, anafunga magoli hata akipoteza nafasi ya kwanza, nafasi ya pili hawezi kupanic, anajua kuna nafasi ambayo itakuja na ataweza kushinda. Na kama wewe ni mshambuliaji unahitaji mentality kama hiyo. Anaendelea kuibeba Yanga na ndio wameweza kupata matokeo ya goli 2-1, wamesonga mbele.
Yanga, hatari ya Young Africa katika mchezo wa jana ilianzia wapi? Kwa sababu tuliona kama mara mbili hivi safu ya ulinzi ikiongozwa na Yannick ukiangalia, lakini vile vile mlinda mlango wa Young Africans kama walikuwa wakirushiana maneno hivi katika safu ile ya ulinzi.
Ya kurushiana maneno kwanza ni dalili ya uongozi. Yanga wana viongozi sasa hivi uwanjani wengi kabisa, which is very good. Achilia mbali na odha wao. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Moja kati ya sababu ya Yanga kufunga yale mabao, na tulikuwepo hapa wakati tukishuhudia Yanga ambayo tulidhani ni mbovu miezi 24 34 iliyopita. Yaani ukiingia uwanjani jana unaona hawa Yanga, hawa ni timu kubwa kuliko hawa. Sijawahi kuona katika siku za karibuni ile moment walioipata kabla hawajafunga bao la kwanza kisha kusaka la pili, ile tempo waliocheza Yanga, exchanging of pass, movement. Tulivyokuwa tunawaambia watu wakati huo wakina Yikpe, sijui akina Molinga, sijui akina nani, kwamba Yanga hamna kitu, na bado Yanga wakawa wanadhania kwamba nyie hapo Simba. Hii ndio Yanga sasa unaiona, wakati wanapiga msako wa bao la kwanza, wanascore bao la pili, that tempo Biashara hawakuweza kuimudu kusema kweli, exchanging of passes. Yaani unaona kabisa hawa jamaa wana quality, wana movement, wana kila kitu ambacho kinastahili wafanya hawa waonekane timu kubwa na wako home katika pichi iliyotulia. Hiyo kusema kweli iliwaua kabisa Biashara. Unatazama mechi unasikia raha jinsi ambavyo Yanga wana exchange passes and everything. Saido sehemu ambayo mimi nilikuwa nafikiri atajaribu kuscore, angalia jinsi alivyoangalia kulia na kufanya vitu viwe rahisi zaidi jinsi ilivyokuwa imekwenda. Well, walikuwa katika ubora wao katika tempo yao, Anwar anatuambia baadaye, na ni kweli ile tempo ilikuwa. Wakati mwingine kuimaintain ile tempo ni mtihani. Waarabu wanaweza, wakina El Ahly au wapi wapi, lakini sisi hapa lazima ushuke. Kwa ile tempo ambayo Yanga walicheza the first half ilikuwa
Ilikuwa hai sana.
Mimi nadhani tupate ile flavor, tuone upambanaji.
high sana.
Nadhani mwamuzi jana kiukweli, tunasema alikuwa mwepesi sana kutoa baadhi ya faulo, lakini umezungumza kitu kizuri sana na nimeulizwa pia kwenye Instagram tukio la Yannick Bangala na Djigui Diarra. Hii issue ni muhimu sana. Unajua ukiangalia Yanga wanacheza 4-2-3-1 na kuna misingi ya kuanzisha mpira, kitu ambacho Djigui Diarra alikuwa sahihi kabisa kuweza kumlalamikia Yannick Bangala. Ukiangalia walikuwa na mstari wa watu watatu biashara ambao sometimes ulikuwa unafanya press, unakwenda kwa press kwa kabia juu akina Mwamnyeto. Kwa hiyo kwenye 4-2-3-1 tunasema mpira lazima golikipa aanze kwa namba 4 na namba 5, wanatanua, anawaanzishia wale namba 4 na namba 5. Sasa Mwamnyeto na Bangala wakiwa pressed, wakikabwa, then namba 6 Zawadi Mauya anatakiwa kushuka katikati yao.